Kakamega is the hotbed of talent on matters football. Najua leo tumekuwa na fainali ya Elijah Lidonde Foundation Tournament, na wale ambao waelewi Elijah Lidonde ni nani, yeye alikuwa gwiji wa mpira wa soka, alikuwa captain wa AFC Leopards na pia captain wa Harambee Stars mwaka wa 1950 hadi 1961. 11 years. He was the captain of Harambee Stars na pia captain wa AFC Leopards. Na yeye alikuwa anatoka hapa Kakamega. Ndiposa tumekuwa na kumbukumbu ya magwiji wetu, na ningependa kushukuru sana director wa immigration ambaye ni patron wa Elijah Lidonde Foundation na pia magwiji ambao wameongozwa na kina Fred Serenge, Nick Yahama na pia Washington Muhanji kwa kuandaa fainali kama hii. Najua imekuwa tournament ambayo imekuwa kwa miezi 2 na imehusisha teams kutoka Ikolomani, Shinyalu na Lurambi. Na nimesema mwaka huu tutashirikiana na Elijah Lidonde Foundation ili tufanye foundation pia iwe na michezo mingi na kuhusisha all the 12 sub-counties so that we have a final ambayo itakuwa ina capture the face of Kakamega. Jambo la pili, pia mimi nashukuru sana wale wachezaji wote ambao wameshiriki siku ya leo kwa fainali, washindi wa Lurambi na pia wale wote ambao wamehusika. Congratulations kwa sababu nyinyi wote ni washindi. Kakamega County inajulikana kama county ambayo inakuza talanta. Nikiangalia kwa manifesto yangu pia nimetilia mkazo sana mambo ya talanta. We have a program ya kuweka three sports academies kwa three regions, moja kule Malava, ingine itakuwa hapa Lurambi ama Shinyalu na ingine kule Khwisero. Hiyo itawezesha vijana wetu wale ambao wana talanta tofauti to nurture their talent on matters football, mambo ya film, theater, mambo ya volleyball na michezo zote, so that we can expose our youth kwa wale ambao wanatoka sehemu za nje. Na najua leo pia tumekuwa na mascouts hapa, najua wachezaji wote ambao wameonyesha talanta kadhaa hapa. Tumekuwa na yule patron wa Homeboyz ambaye ni Toto, ameniambia ashaangalia talanta za vijana hapa, and you may not be surprised kuona vijana wetu pia hawa wanahusishwa kwa timu za Premier League. Mwapigie makofi. Jambo la tatu, tumesema kama gatuzi la Kakamega tunashirikiana na serikali kuu ili kumaliza kujenga Bukhungu International Stadium. Najua rais wetu amesema mwaka wa 2027 Kenya will be hosting the African Cup of Nations. Na sisi tumekubaliana na waziri hapa, we must have Bukhungu as one of the venues na stadiums of hosting African Cup of Nations. Na pia tutashughulika kujenga and renovate Mumias Sports Complex ili Kakamega County iwe tayari to be one of the centers of hosting that tournament ambayo is one of the biggest tournaments in Africa. Na kwa sababu leo ni siku ya waziri, ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha waziri wetu wa michezo na masuala ya vijana na sanaa, Mheshimiwa Ababu Namwamba, kuja kuongelesha watu wa Kakamega.